Elimu nje ya mfumo rasmi na elimu ya watu wazima inaleta manufaa kwa jamii yetu. Ni vyema viongozi na wadau wetu kusimamia kwa umakini programu zilizopo pamoja na kuibua nyingine kwa lengo la kupanua wigo wa maendeleo hapa Siha na kwingineko. Aidha, ninatoa hamasa kwa wanafunzi waliopata changamoto za kielimu kutumia fursa hizi zilizopo ili waweze kupata elimu kwa manufaa yao na vizazi vijavyo. Wananchi wote wasiojua kusoma na kuandika na kuhesabu tunawahamasisha kujitokeza na kujiandikisha kwenye vituo vya elimu ya watu wazima ili mpate kuelimika na pia kupata fursa zilizo katika programu zilizopo kwa maendeleo yenu na ya taifa kwa ujumla.
Ndugu mgeni rasmi, katika maadhimisho haya tuna kauli mbiu yetu, hii ndiyo tunaiishi katika shughuli yote, lazima tuishi hii kwamba kwa mwaka huu tunasema ujumuishi katika elimu bila ukomo kwa ujuzi, ustahimilivu, amani na maendeleo. Tukishazungumza ujumuishi, maana yake kama ambavyo tumeweza kujionea pale mwanafunzi wa awali pale Nasai, unaona umri wake ni mkubwa, lakini yuko katika darasa la awali na anahesabu. Hii ndiyo maana halisi ya ujumuishi. Kwa hiyo tuendelee kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake katika swala hili la elimu, hasa elimu jumuishi ambako wale wenye mahitaji maalum nao wasitengwe kwa maana kwamba waweze kujumuishwa, waweze kupata elimu kama watoto wengine.
Kwa hiyo elimu ni nyenzo, ikiwemo elimu ya watu wazima. Lakini elimu ya watu wazima umuhimu wake unakuja kwa sababu inatoa ujuzi na maarifa ambayo yanalenga kutatua changamoto mbalimbali. Lakini pia elimu ya watu wazima au kupitia elimu ya watu wazima tunapata fursa ya kuboresha ujuzi mbalimbali katika maeneo yetu, kama walimu, kama madaktari, kama wahasibu, basi tunapata fursa ya kuboresha eneo letu kitaaluma. Na ndio maana kuna mafunzo mengi yanayoambatana na taaluma mbalimbali. Kwa mfano wahasibu wana masomo ya CPA, wale wanasheria wana law school. Sisi walimu pia tuna mafunzo kazini. Hii yote inatupa fursa ya kuweza kuboresha taaluma zetu katika maeneo kadha wa kadha. Lakini pia elimu ya watu wazima kwa sababu inatoa ujuzi na maarifa mbalimbali, inatusaidia katika kuongeza ushiriki wetu katika shughuli mbalimbali za maendeleo, kilimo, mifugo, uvuvi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo elimu ya watu wazima inatupa fursa ya kuongeza ushiriki wetu. Lakini pia zaidi kupitia elimu ya watu wazima na stadi zinazotolewa tunapata uwezo, tunajenga uwezo na hivyo tunaongeza ufanisi katika kazi zetu za kila siku. Kama ni mkulima ukitaka kujifunza namna bora ya kufuga, si lazima urudi darasani uende shule ya msingi au sekondari ukajifunze. Utatafuta semina ya wafugaji, utatafuta makongamano mbalimbali, utajifunza namna bora ya kulima. Ukiwa mfugaji vivyo hivyo utajifunza kupitia madarasa ya elimu watu wazima namna bora ya kulima.